Mwanasayansi David Goodall amehitimisha safari yake ya hapa duniani baada ya kujichoma sindano mwenyewe ya sumu iliyochukua dakika moja kuchukua uhai wake. Mwanasayansi huyo mwenye miaka 104 aliyehitimisha maisha yake ya kuishi hapa duniani alizaliwa jijini London Aprili mwaka 1914, ikiwa ni mwezi mmoja kabla ya kuanza kwa vita ya kwanza ya dunia. Mwanasayansi huyo mkongwe alisafiri kutoka Australia mpaka Uswisi kwa ajili ya kujitoa uhai kwa hiari, ingawa alisema anachukizwa kwa kitendo hiko. Sindano ambayo alitumia kujichoma ilikuwa na sumu aina ya sodium pentobarbital ambayo iliingia kwenye mishipa ya mwanasayansi huyo. Wasamaria wema walimchangia dola 20,000 za Marekani ambayo ni sawa na shilingi milioni 45 ili kumsaidia kutimiza azma yake hiyo. Kabla ya kifo chake alisema kwamba kinachomfanya aharakishe kufa ni kutokana na kupungua kwa uhuru unaosababishwa na umri. Hata hivyo, mwili wake utachomwa moto nchini Uswisi na kisha majivu yake yatapelekwa nchini Australia.